Miongoni mwa wasanii ambao hawana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na wamepokelewa vizuri sana kwenye game ni Dayoo. Dayoo ana ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Ray Vanny inaitwa Nitambe. Sasa hii ni ngoma ambayo ameamua kuiandikia kabisa maelezo ya kwa nini ama ilikuwaje mpaka ikaweza kupatikana ngoma hii. Ameeleza vitu vingi sana namna ambavyo pengine amepambana kuipata hii collab. So ameshare cover ya wimbo huu hapa. Ukiangalia kwenye hii cover inamuonyesha dogo akiwa anajitazama kwenye kioo. Alafu sasa hivi kwenye uhalisia ni dogo ambaye anaishi maisha fulani hivi ya kimaskini na nini, lakini ana ndoto za kuja kufanikiwa baadaye, na ndio maana kwenye kioo akijiangalia anajiona akiwa amependeza, amevaa smart kabisa, suit amazing na vitu kama hivyo. Sasa hii ni cover moja kali sana, ambapo hapa imeandikwa kabisa Dayoo, wimbo Nitambe featuring Ray Vanny. And then kwenye caption ameandika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wakati mzuri mwingine kwa kunikutanisha na my brother Rayvanny. Niseme shukrani big bro Rayvanny kwa kuniamini tena kijana wako. Unajua haikuwa rahisi kabisa mpaka kufanikisha wimbo huu Nitambe. Hapo miezi ya nyuma toka umetoka huu mwaka nimekuwa nikimtumia Rayvanny nyimbo zangu tofauti tofauti, sio chini ya 50, lakini SMS yake ilikuwa ni moja tu, nitumie nyingine. Sikukata tamaa, niliendelea kuumiza sana kichwa mpaka siku kufika na kupata huu wimbo huu mzuri wa Nitambe. Niseme namshukuru sana Mungu kwa kunifanya ni upate wimbo huu. Hakika ni wimbo wa tofauti sana na naamini kila msikilizaji atakwenda kupunguza kiu yake. Basi niseme kwamba siku ya kesho, yani kuanzia saa 6 za usiku, yani leo kuamkia Ijumaa, wimbo wetu utakuwa umetoka rasmi. Naombeni support yenu ndugu zangu. Pia nawapenda, asanteni kwa support yenu ndugu zangu. Hashtag Nitambe. So ndio hivyo, hapa ameeleza namna ambavyo alipambana kila akimtumia kazi Rayvanny baada ya kufanya naye ile remix ya huu mwaka, akaendelea kumsumbua Rayvanny pia wafanye project nyingine. So anasema kila wimbo ambao alikuwa anautuma Rayvanny akawa anamwambia no, hebu nitumie mwingine, nitumie mwingine, nitumie mwingine, zaidi ya nyimbo kama 50, and finally huu ndio ambao Rayvanny aliupenda. So wimbo huu unatoka usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kaa tayari kuipokea Nitambe kutoka kwa Dayoo akimshirikisha Vanny Boy, Rayvanny mzee wa Global Way. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.